Ya, karibu sana. Watu wengi wamekuwa wakifanya biashara au wengine wanakuwa wanajiuliza ni biashara gani afanye na hajui wapi pa kuanzia. Leo niko hapa kukuletea ni namna gani unaweza kufanya biashara au ni aina gani ya biashara ufanye. Kama aidha una mtaji, kuna mwingine unakuta ana mtaji lakini hajui ni biashara gani afanye. Kuna watu ambao hawana mtaji lakini wanajua biashara gani wanataka kufanya. Kuna baadhi ya watu wao wanakuwa hawajui cha kufanya, hawajui biashara gani afanye, lakini unakuta kuongea naye mtu huyu anakuambia mimi nina kiasi fulani cha pesa lakini sijui ni biashara gani ya kufanya. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili yako, jaribu endelea kunifuatilia, na kama huja subscribe na kuomba subscribe kwenye channel yangu uweze kupata mambo mengi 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 yanayohusiana na biashara. So biashara kwanza ina mambo mengi ya kufanya, lakini cha kwanza kabla hujafanya biashara lazima ujue ni biashara gani unatakiwa kufanya. Lazima uanzie kwenye wazo kwamba mimi nataka kufanya biashara, nina kiasi fulani labda cha pesa, lakini nataka kufanya biashara, nifanye biashara ya namna gani? Na hilo ndio swali kubwa au ndio kitu kikubwa kinachowafanya watu wengi wanashindwa kujua ni nini cha kufanya. So biashara, cha kwanza kama unataka kufanya biashara, lazima ufanye biashara ili ufanikiwe. Na ili ufanikiwe biashara, jambo la kwanza, fanya passion yako. Nikizungumzia passion, namaanisha fanya kile kitu unachokipenda. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu mwingine ana uwezo mkubwa sana kucheza mpira. Kama una uwezo wa kucheza mpira au kama feeling yako au hisia zako zinapeleka sana kwenye mpira, unaweza ukafanya biashara inayohusiana na mambo ya mpira. Kwa mfano, unaweza ukauza jezi, tumia jezi kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafuatilia masuala ya mpira, kwa hiyo unajua ni biashara gani kwenye mpira nifanye. Kama unajua ni jezi, basi unaweza ukajua basi leo nachukua labda mechi, I mean, jezi za Yanga, unajua sasa hivi ndio zipo kwenye soko, ukauza. Ukachukua sehemu kwa watu wanaouza pengine jumla, ukaja ukauzia watu kwa bei ambayo wewe unajua inaweza kukupa faida. Unaweza kukuta passion yako wewe ni kusuka. Kama passion yako ni kusuka, maana yake ni kwamba unafanya biashara kufata passion yako ambayo maybe utaanzisha saluni au utaajiri mtu. Kama wewe huwezi ukasuka, maana yake unawezekana wewe unapenda lakini huwezi ukafanya. Unaweza ukaajiri watu, maana mimi nafungua biashara lakini unaweka watu wanakusaidia kusuka, kama passion yako ni kusuka. Kuna mwingine passion yake ni kupika. Kama passion yako ni kupika, maana yake una uwezo wa kufanya biashara, kufungua mgahawa. Aina nyingine ya biashara unaweza kufanya ni biashara kufata ujuzi wako. Ninaposema ujuzi, ninamaanisha unafanya biashara katika maeneo ambayo umeyasomea au una professional nayo. Inawezekana hujasomea lakini umefanya kile kitu kwa muda mrefu. Kwa mfano, mtu amesomea mambo ya ujenzi, amesomea architecture au kitu chochote kinachohusiana na ujenzi na construction kwa ujumla. Yule mtu anaweza akafanya biashara kwenye maeneo ambayo ana uzoefu au amesomea au amefanya kwa muda mrefu. Kama umesomea ujenzi, maana yake una ujuzi wa ujenzi, unaweza ukafanya biashara inayoendana na mambo ya ujenzi. Kama umesomea mambo pengine ya mapishi pia, inawezekana ukafanya biashara inayoendana na mambo ya upishi. Umesomea kompyuta, let's say, kwa mfano, inawezekana ukafanya biashara kulingana na masuala ya kompyuta kama kurepair, kuinstall window na vitu vingine ambavyo vinaendana na masuala ya kompyuta. Kwa hiyo biashara ziko katika maeneo hayo mawili unaweza ukafanya katika maeneo ya passion, kitu ambacho unakipenda, katika maeneo ya ujuzi kwa maana ya kusomea. Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara katika maeneo. Ningependa uniambie kwenye comment ni aina gani ya biashara nyingine ambayo ungependa nifafanue zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment video hii na kushare kwa watu wengine waweze kupata elimu hii kwa wingi.